Kwa kweli watu washamaliza kazi kuongea, na mie sitaki kuongea chochote kwenye masuala ya maendeleo, kwa sababu maendeleo wanayaona tu, si kama hawayaoni. Lakini nitaomba niwazungumzie watu watatu. Nimzungumzie Omo, Jussa na jamaa zetu wengine. CCM oye! Mheshimiwa, wewe huna mpinzani kwenye maendeleo ya Zanzibar. Omo namtumia salamu. Ye mwenyewe kuwashughulikia wanawake hawezi, ataweza serikali? CCM oye! Ameshawacha wake zaidi ya watano, hawawezi, na anawachwa yeye, si kama yeye ndo anawacha. Omo, tunakuomba tulia, jitathmini. Omo hana uwezo hata kugombea jimbo la Chaani langu mimi, hata nchi. CCM oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna kesi ya udhalilishaji Omo anayo, ananyanyasa wanawake, na nitamuomba Mheshimiwa Riziki Pembe akamshughulikie kwenye udhalilishaji wa wanawake, wa kusumbua wanawake. Lakini pia achunguzwe udhalilishaji huo unatokana na nini, kwa sababu huyu mwanamume huyu kila siku anaachwa yeye na hawachi yeye, ana matatizo. Sasa niwaombe wananchi wote wa Zanzibar wenye akili timamu, hawezi kuendesha familia zake, ataweza kuendesha nchi kama huyu nani anataka kumpa nchi? CCM oye! Jengine mheshimiwa, najua siasa hizi usipendi, lakini tuachilie sisi. We mzee shehe watukataza, na juzi umenikataza, lakini uliponikataza niliona kama umeniambia Kichina hivi sijafahamu. Nimesema mwanzo na nimekula kiapo, atakayemtukana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, atakayemtukana Mama Samia mama yetu, atakayemtukana Mama Mariam na viongozi wetu, huyo mimi nitadili naye na nitakufa naye. Na hicho ndio kiapo changu. Omo, huna nafasi, wewe ni mnafiki. Wewe unakaa na Mheshimiwa Rais kwenye kiti cha pili, unapanga naye pamoja BLM, mnapanga pamoja, halafu kitoka unatuletea mambo. Wewe mwanamume gani ulikuwa na tabia hizo za ajabu ajabu? Mimi nazungumza direct, wala najua unaangalia, wewe niangalie, na tutakutana kwenye vikao. Na nimeamua kuongea leo, nimeamua kuongea kimapinduzi. Acha kugombanisha Wazanzibari, acha kuwagombanisha Wazanzibari. Sifanyi kazi kwa unafiki na siwezi mimi nikimwona ule Omo ndani ya BLM namuona naona kichefuchefu na ujinga wake. Maana yake tunafanya kazi na mtu mnafiki ambaye ukishakutoka anaenda kukusemea uongo, wakati ndani anakubali, lakini pia na maslahi, yeye kazi anakula pesa tu. Mbona kwambieni CCM oye! Baada ya kusema hayo, kwa kuwa maendeleo yameshazungumzwa na watu wengi, mimi hiyo ndio ilikuwa message yangu. Na nafikiri wataenda kujitathmini baadhi ya wanachama chama cha ACT waliokuwa bado hawajazinduka akili, wataenda kujitathmini dhidi ya viongozi hawa ambao wanatakia nchi hii mabaya na wanawataka kuwasababishia vita wananchi bila sababu. Baada ya kusema hayo, niseme kidumu Chama cha Mapinduzi.